Karibu mpenzi mtazamaji katika makala haya ya Tanzania ya Kijani. Makala haya yanaletwa kwako na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu hapa nchini TFS na Mfuko wa Misitu Tanzania TAF. Makala haya ni mfululizo wa makala nyingine nyingi zinazokupa fursa wewe mtazamaji ya kujifunza kwa kujionea harakati mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau za kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa kijani. Kwa niaba ya mtayarishaji wa makala haya James Range, ungana nami msimulizi wako Baule bin Mnyonge ninayekukaribisha tuangazie kwa pamoja mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya uhifadhi misitu na mazao yake hapa nchini. Makala yetu leo inaangazia namna serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na Mfuko wa Misitu Tanzania TAF sambamba na wadau wengine katika kuhifadhi na kuiendeleza misitu kwa mustakabali wa kuongeza thamani ya bidhaa zitokanazo na misitu hapa nchini na pia kuifanya Tanzania kuwa kijani. Mtazamaji, leo katika kipindi cha Tanzania Kijani tunasafiri mpaka wilayani Kongwa mkoani Dodoma, ambapo tunaangazia jitihada za wilaya hiyo katika kuhifadhi, kuanzisha mashamba mapya na pia kutunza misitu ya asili na ile ya kupandwa kwa lengo la kuifanya Tanzania kuwa kijani. Wilaya ya Kongwa ni moja kati ya wilaya za mkoa wa Dodoma ambazo kwa kiasi kikubwa zimeathiriwa na ukame kutokana na hali ya kijiografia iliyopo ukanda wa kati wa Tanzania. Jitihada kadhaa zimechukuliwa ili kufanya wilaya hiyo kuwa na uoto wa asili wa kijani, lakini pia kupanda miti ambayo inaleta manufaa kwa wananchi na pia kuyabadili mandhari ya wilaya hiyo. Job Ndugai ni spika wa bunge la 11 ambaye pia ni mbunge wa Kongwa. Kwanza anaeleza jitihada zinazofanywa na serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Mfuko wa Misitu Tanzania TAF na serikali ya wilaya hiyo katika kupanda miti, kutunza miti na pia kuanzisha mashamba mapya.
Eneo la hifadhi ya misitu ni moja ya eneo muhimu sana ambalo serikali ya awamu ya tano imelipa nguvu kubwa sana. Kama nchi, kama kuna eneo ambalo limekuwa na athari kubwa, limeathirika sana, ni eneo la hifadhi ya misitu, na hasa misitu ya asili. Karibu kila mahali katika nchi yetu, ukiondoa misitu iliyohifadhiwa ya kiserikali, kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Kukata miti ovyo, kuvamia maeneo, kukata miti kwa ajili ya mikaa, kufungua mashamba mapya, maeneo ya kufuga na kadhalika, ambayo imepelekea umuhimu wa nchi yetu kwa ujumla wake kuwa na mipango mizuri zaidi ya matumizi bora ya ardhi kufikia ngazi hata ya vijiji, ambapo kutokana na maeneo ya matumizi ya kilimo, ya matumizi ya mifugo, ya matumizi mengineyo, lakini kunakuwa na eneo la akiba ambalo linakuwa ni eneo la misitu iliyohifadhiwa. Lakini pia ndani ya makazi ya wananchi kunapaswa kuwa na uoto wa kutosha kwa maana ya miti ambayo inakuwa katika vijiji vile. Kwa hiyo tunaporudi Kongwa, sisi ni katika wilaya ambazo zimeathirika sana na ukataji wa miti. Maeneo mengi ya vijiji vyetu, kuna baadhi ya vijiji hata ukitafuta miti 20 mikubwa katika kijiji kizima huwezi kupata. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ambayo tunataka tuifanye. Na kwa maana hiyo tunashukuru sana uwepo wa TFS ambao tunaunga mkono sana sasa Kukamilika kuelekea katika utaratibu wa kuwa mamlaka, ili iwe na nguvu zaidi, ili kwa kushirikiana TFS kwa kushirikiana na wananchi, kwa maana ya serikali na wananchi kwa pamoja, tunaweza tukawa na misitu ya aina kwa aina, tukawa na misitu ambayo inamilikiwa na watu binafsi, misitu ambayo inamilikiwa na vijiji kwa pamoja, tukawa na misitu ya halmashauri kwa ujumla wake, tukawa na misitu ya serikali kuu ambayo kwa niaba ya serikali kuu inatazamwa na TFS na kadhalika na kadhalika. Tunaamini kwa namna hiyo tunaweza tukairudisha hali ya nchi yetu, hali ya wilaya yetu kule ambako ilikuwa mwanzo. Tukiendelea na utaratibu huu wa uharibifu wa mazingira, kwa vyovyote vile tunayaharibu maisha yetu, tunapelekea nchi yetu kuwa na mvua za haba, mabadiliko ya tabia nchi kuwa ni makubwa zaidi na zaidi, na ni janga kwa ujumla wake. Kwa hiyo nitumie fursa hii nadra sana kutoa wito kwa Watanzania wote popote pale tulipo, tupende kupanda miti, kuotesha miti, kuivumilia miti iweze kukua, kutokukata miti ovyo, na kadri inavyowezekana tuhifadhi misitu.
Dr. Seleman Serera ni mkuu wa wilaya ya Kongwa ambaye anaeleza ni kwa namna gani wao kama wilaya wamekuwa wakichukua hatua kuhakikisha kuwa miti inayopandwa na ile iliyopo kwenye mapori ya asili inalindwa na kutimiza azma ya Kongwa kuwa kijani.
Hapa Kongwa tumejaliwa sana na kuwa na misitu mikubwa na kule tuna misitu ambayo ipo pale katika eneo la Mlali kama tunavyofahamu, misitu ambayo kwa kweli ni muhimu sana. Lakini umuhimu wa misitu, kabla sijasema namna tunavyotunza, tunaelewa kwamba mule ndani ya misitu tunayo ile ya aina mbili, na sisi yote ipo ile ya asili ambayo inajiotea, lakini iko ile mingine ambayo inaoteshwa na binadamu. Kwa hiyo sisi hapa Kongwa tunayo hiyo misitu ya aina zote. Sasa katika ile misitu, pamoja na kwamba sisi binadamu tunanufaika na hali ya hewa nzuri ambayo tunakuwa tunapata, lakini pia kuna wanyama ambao wanaishi katika ile misitu. Na uumbaji wa Mwenyezi Mungu kama tunavyojua, tuko viumbe ambao tuko sisi binadamu na wale wengine. Kwa hiyo kama watu ambao pia tunazingatia mambo ya mazingira, misitu ni sehemu muhimu sana ya kuitunza. Kwa hiyo tumekuwa tukihifadhi katika maeneo mengi ambayo tunayo. Lakini kipekee katika yale maeneo ya misitu sio tu kwamba tunahifadhi. Kama tunavyoelewa, kuna kitu tunakiita sustainable development, maendeleo endelevu. Misitu hii ambayo tunakuwa nayo sio kwamba tunahifadhi tu inakaa, lakini pia inatumika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya manufaa ya binadamu. Kwa mfano katika ile eneo la Kongwa. Kongwa ni sehemu ambayo pia ukitazama ni jangwa. Yaani ni sehemu ambayo hali ya ukame ni kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea zaidi mvua ndo watu wetu waweze kupata au wafanikishe shughuli za kilimo na nyinginezo. Kwa hiyo tunapokuwa tunatunza misitu, maana yake ni kwamba tunachochea mvua zile ziwepo za uhakika za msimu ziweze kupatikana vizuri. Lakini misitu maana yake isipotunzwa vizuri kama ipasavyo, mvua zile maana yake hazitakuja kama inavyopangwa. Utakuta kipindi kile tumelazimisha labda Desemba, kwa sababu misitu hakuna, haijatunzwa vizuri, zitakuja mvua ambazo sio zile za msimu zinazotakiwa, zinakuja zinaua mazao ambayo tumeyataraji. Kwa hiyo misitu hii sisi tunaitunza kwa namna, kwanza tunawaelimisha watu wetu, na hata mimi katika ziara zangu tangu nimekuja nimekuwa nikiwaeleza wananchi kuhusu umuhimu wa misitu kiafya, kiuchumi. Kiuchumi kwa maana ya kwamba katika ile misitu ambayo maji yanatiririka mwaka mzima, wanaweza wakalima katika zile sehemu wakafanya kilimo cha umwagiliaji, lakini kwa kuzingatia uhifadhi wa nini, wa ile misitu. Lakini kuna wakati inafika hata tunaelewa kwamba misitu inapokuwa imezidi katika baadhi ya maeneo, kuna uvunaji unafanyika, lakini kwa kufuata utaratibu kupitia wenzetu ambaye ni wakala wa misitu katika wilaya. Lakini kingine tumeona faida mbalimbali, mfano hata wenzetu wamekuja, waliwahi kutuchangia madawati 70 na wamekuwa wakionyesha nia. Kwa sababu nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu ya misitu. Lakini sasa hivi kama mnaelewa kwamba tunayo kampeni kabambe katika wilaya yetu ambayo ilikuwa imeshaanza, ambayo tunaita Kongwa ya Kijani au kuikijanisha Kongwa. Sasa kupitia njia hiyo, kwanza tunaangalia ile misitu kama mwanzo nilivyowaambia hapo awali kwamba ni ile misitu ya asili. Lakini kwa ile misitu mingine ambayo tunaipanda tunahamasisha wananchi. Na hii tunafanya kwenye mashule, tunafanya katika maeneo mengine ya taasisi za umma. Na kwa sasa tangu nimefika, kwa kushirikiana na ofisi ya wenzetu wa TFS, kwa jitihada kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya, Katika kipindi hiki cha awamu ya tano nimekuta kwamba kuna jitihada walishazifanya na mimi nimekuja kwa ajili ya kuongezea sasa ile kasi. Sasa hivi tunataka tuangalie kampeni ambazo tutazifanya. Tusisubiri tu ule wakati wa mvua zaidi ndio tuanze kupanda miti. Hapana. Nafikiri kwamba ni vyema sasa tukaja kwenye ngazi ya kaya. Tuachane na ngazi zile za taasisi, tuje kwenye ngazi za kaya na tuje ngazi ya mtu mmoja mmoja, kwamba angalau kila mtu akiwa na mti wake katika hii wilaya tutaifanya kwanza iwe ya kijani, na mvua tutakuwa nazo za uhakika, na tutaweza vile vile kulima, chakula kitapatikana kwa wingi kwa sababu mvua zitakuwa za uhakika. Lakini la pili, kama mlivyosikia au mnavyojua, ni kwamba hivi karibuni imekuja wazo kubwa la kwamba Kongwa nayo ni sehemu ambayo zao la korosho linaweza likamea vizuri. Na kama mnavyojua, zao la korosho lenyewe kama lilivyo kwa mti ule ulivyo lina majani mengi. Kwanza tunapata kivuli, lakini pili tunaongeza ule uoto wa asili, lakini rutuba ya ardhi yetu inakuwa nayo inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo huyu ambaye atapanda mikorosho mkulima atapata faida nyingi. Kwanza atasaidia viumbe hai, lakini cha pili na yeye korosho ile akipanda anakuwa na uhakika kwamba baada ya miaka miwili korosho zetu hizi tunapanda ni za miaka miwili mpaka miwili na nusu zinakuwa zimeshazaa, anapata faida na miti ile haifi, inaendelea. Kwa hiyo sasa hivi katika huduma nyingi tunazofanya kama serikali ya wilaya, huduma nyingi tunazofanya ni huduma ni shughuli, sekta za huduma. Unapozungumzia maji, ukizungumzia afya, ukizungumzia mambo kama umeme, ni vitu ambavyo tunavichukulia ni vya huduma. Lakini kiuchumi sasa ndio tunataka tunasibishe ishu ya misitu na ishu ya nini ya uchumi. Kwa hiyo tukipanda mikorosho tutapata uchumi. Tukiwa na miti mingi itavutia mvua zile za misimu kama inavyotakiwa. Maana yake tutalima, mazao yatakuwa mengi, tutakuwa hatuna upungufu wa chakula. Upungufu wa chakula kwa maana ya ukame na njaa vinaletwa na chakula kutopatikana kwa wingi. Sababu moja wapo ya kutopatikana chakula kwa wingi ni ukame, kwa sababu mvua hazijaji. Kwa hiyo ni suluhu mojawapo ambayo sisi tunataka tuitumie. Lakini hata usafi wa mazingira, ukiwa na miti ukapanda misitu ile ikakaa vizuri, maana yake hata usafi mwingine wa mji na sehemu nyingine unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunajitahidi kushirikishana vizuri.
Maneno hayo ya mkuu wa wilaya ya Kongwa yanaungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, Dr. Omari Nkulo, ambaye hapa anasema halmashauri imewezesha wananchi na vikundi mbalimbali kupata miche kwa ajili ya kuanzisha mashamba ya miti.
Halmashauri ya wilaya ya Kongwa ni halmashauri ambayo ina jumla ya kata 22 na vijiji 87 pamoja na vitongoji 385, na idadi ya watu kwa wilaya hii ya Kongwa itakadiriwa kufikia 374,000. Na kwa idadi hiyo ya watu pamoja na vijiji, kwa halmashauri ya wilaya ya Kongwa kwenye uhifadhi na uendelezaji wa rasilimali za misitu, huwa kwenye kila kijiji kwanza tumeunda kamati zile za mazingira. Kamati hizi za mazingira kazi yake kubwa ni kusimamia utunzaji wa mazingira kwenye vijiji husika. Kwa kila kijiji kina kamati ya mazingira. Na kwa halmashauri ya wilaya ya Kongwa tunao mikakati ya utunzaji wa mazingira. Huwa tuna kitalu chetu cha miti hapa halmashauri ambacho kwa kweli tunashirikiana na watu wa TFS, na hata mwaka jana ametupatia mbegu za miti mbalimbali ya mbao na miti ya matunda pamoja na vivuli, na tulipanda na kusambaza kwa wananchi kwa bure kabisa. Kwa wananchi huwa tuna kile kitalu chetu kinahudumiwa na halmashauri, lakini tumewezeshwa kwa maana ya mbegu na viriba na TFS, na tunapanda ile miti na kuisambaza kwa wananchi ili waweze kupanda kwenye maeneo yao. Lakini ukiacha hilo la kushirikiana na TFS kwenye masuala ya upandaji wa miti kwenye kitalu chetu, tumeanzisha vitalu kwenye maeneo yetu yote ya kata. Kila kata, kila makao makuu ya kata tuna kitalu cha, tunaanzisha vitalu vya miche ya mikorosho. Na mwaka jana tumenunua mbegu tani 3 za miti ya korosho kutoka kituo cha TARI na Liendele, na tuweza kufanikiwa kupanda miche ya mikorosho 300,000 kama ni 3,000 hivi kwenye mashamba ya wananchi, kwa sababu utaratibu wetu ni kwamba kila mwananchi lazima awe na shamba la mikorosho. Kwa zile mbegu za korosho na ile miche ambayo tulisambaza kwa wananchi, kila mwananchi alinunua mkorosho kwa shilingi 500. Lengo la kuwauzia ni kwamba kwanza waone umuhimu wa ile miche, lakini bado pili tuwe na uendelevu wa ule mradi wetu wa kusambaza hiyo miche ya mikorosho. Tunaamini miche ya mikorosho wananchi wakipanda kwenye maeneo yao, baada ya muda Kongwa itakuwa ya kijani, kwa sababu korosho huwa zinakuwa ni kijani muda wote. Lakini mwaka huu pia kwa kutumia hizo hizo fedha ambazo tumezikusanya, tumekusanya milioni 31 kuuza hiyo mikorosho ya shilingi 500 500 kila mche. Mwaka huu tumeagiza tena mbegu tani 2 ambazo tunatarajia Kupanda miche, kupata miche 240,000 ambao na yenyewe tutasambaza kwa wananchi. Kwa hiyo hii mikorosho itakapokuwa, mwaka jana tumeshapanda na mingine ishaanza kutoa maua mwaka huu, lakini tunaamini baada ya miaka mitatu ijayo Kongwa itakuwa ya kijani. Ukiacha upande wa korosho, kwenye swala la nyuki, tunao wazalishaji wetu wa mazao ya misitu hasa nyuki kwenye baadhi ya vijiji, na hawa ni wahifadhi wazuri sana wa mazingira. Ukienda kule Chamkoroma kuna mzee wetu anaitwa Chinolo, ana eneo kubwa amepanda miti, lakini pia ameweka na mizinga ya nyuki. Lakini bado tuna vikundi ambavyo vinajihusisha na uzalishaji wa asali. Kwa hiyo kule vijijini hawa wazalishaji wa asali pia ni watunzaji wazuri wa mazingira, na kupitia ule mfuko wa uwezeshaji wa eneo hilo la nyuki huwa tunawadhamini. Hata juzi nimewadhamini kikundi kimoja hapa ili kipate ile ruzuku ya mazingira kwa maana ya uzalishaji wa asali. Lakini bado tuna vyanzo vyetu vya maji. Vyanzo vyetu vya maji, utaratibu wetu sisi ni kwamba tunapokuanzisha chanzo cha maji lazima pia tupande na miti. Kwa hiyo pale pia tuna kamati zetu zile za maji ambazo zinasimamia kwa karibu sana utunzaji wa vyanzo vya maji. Kuna chanzo cha maji cha mtiririko wa Sagara pale. Pale hata ukienda unakuta pana msitu mkubwa, ni kwa sababu pia wanakijiji na wenyewe wanaelewa namna ya kuhifadhi hivi vyanzo vya maji. Lakini tuna maeneo yetu ya hifadhi kwenye vijiji vyetu. Tuna ushirikiano mkubwa sana na TFS. Tuna msitu wa hifadhi wa Kibodiani ambao tunashirikiana na TFS kuhifadhi, na tunaelewesha wananchi kuhusu kushirikiana pamoja na TFS pamoja na sisi halmashauri kuhakikisha kwamba ile misitu ambayo ni ya hifadhi inatunzwa. Lakini bado tuna misitu midogo midogo kwenye vijiji. Kwa kila kijiji kina maeneo yake ya hifadhi ya misitu ambayo na wenyewe wana vijiji wanasimamia kwa kushirikiana na uongozi wao wa vijiji husika. Kwa hiyo kwa kifupi sana naweza nikasema kwamba kwa sisi halmashauri ya wilaya ya Kongwa tuna ushirikiano mzuri sana na TFS ili kuhakikisha kwamba Kongwa ya kijani na hatimaye Dodoma ya kijani inafikiwa.
Wakala wa Huduma za Misitu wilayani Kongwa imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha inalinda rasilimali za misitu hasa kwenye vyanzo vya maji wilayani humo, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi kutunza miti, kuanzisha mashamba ya miti na ufugaji wa nyuki. Shughuli zinazofanywa na TFS zimepewa nguvu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria mbalimbali. Spika Ndugai anaeleza ni kwa namna gani wabunge wameshiriki kuhakikisha kuwa wanaunga mkono kazi inayofanywa na TFS. Kwa sasa TFS ipo katika mchakato wa kubadili uendeshaji wake kutoka kuwa wakala na kuwa mamlaka kamili. Je, hatua hii ina manufaa gani? Spika Ndugai anaeleza.
Ni kweli kule mwanzo ilikuwa ni idara ya misitu chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na pamekuwa na mabadiliko haya ambayo yanapelekea chombo hiki huko tunakoenda kuwa mamlaka kamili inayojitegemea. Jambo hili ni jema, jambo hili ni zuri sana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kama kuna eneo ambalo katika nchi yetu limekuwa na athari hasi kubwa ni eneo la hifadhi ya misitu, eneo la hifadhi ya mazingira. Panda gari kutoka Dar es Salaam mpaka Kagera uone kushoto na kulia mwa barabara jinsi ambavyo kumefyekwa kwa sababu mbalimbali za kuanzisha mashamba, za mikaa na nyinginezo. Unaweza kutoa machozi. Panda gari kuanzia Namanga mpaka Tunduma ni hivyo hivyo. Karibu kila mahali nchini kwetu athari kwa misitu yetu ya asili imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha tunairudisha nchi yetu katika kuwa nchi ambayo inafanya maendeleo ya watu wake, watu wanafanya maendeleo yao, lakini hatuathiri mazingira yetu ya misitu.
kwa kiasi kikubwa kama ambavyo imekuwa huko nyuma. Nitoe wito wananchi popote pale walipo, tuungane na serikali yetu, tuungane na wito wa hifadhi ya mazingira. Vinginevyo ni janga, na janga lolote lile la kimazingira hakuna atakayefaidika nalo zaidi ya hasara kubwa sana ambayo tunaweza tukaipata.
Mtazamaji, kabla ya kufika tamati katika makala haya ya Tanzania ya Kijani, ambayo kwa leo imeangazia jitihada zinazofanywa na serikali ya wilaya ya Kongwa kwa kushirikiana na TFS na mfuko wa misitu Tanzania TAF katika kuhifadhi misitu nchini, tuwasikilize wananchi wanaonufaika kupitia sekta hiyo.
Shule hii tumejitahidi sana kupanda miti ili kutunza mazingira. Ukiangalia mzunguko wote wa shule una miti mingi na mizuri yenye vivuli vya kutosha, ni miti ya kutosha. Lakini pia tunayo misitu ambayo tumehifadhi, misitu ya asili, ina miti ya asili. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwamba tunapenda sana kwamba tukiwa na miti ya asili tuna imani kwamba tunaweza, mazingira yanaweza yakaboreka, hasa kwamba wakati wowote mvua inaweza ikanyesha, mvua inaweza ikavutwa na ile miti ya asili tukapata mvua, lakini pia tukazuia mmomonyoko wa udongo, na pia tukaleta somo pia kwa wanafunzi kwamba watakapokuwa watu wazima wajifunze kutunza mazingira kwa kupanda miti na kutunza miti ya asili.
Eneo letu la kata ya Kongwa tunafanya kazi ya uhifadhi wa mazingira. Kama mnavyoona kuna safu ya milima ya Kibodiani. Tunawahamasisha wananchi kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira, na katika milima hiyo tuna vyanzo viwili vya maji. Kuna chanzo cha maji cha Mlanga na chanzo cha maji cha Kongwa Maji. Wananchi wanapata huduma ya maji. Tukianza na chanzo cha maji cha Mlanga, pale kitongoji kimoja cha Mlanga pamoja na chuo cha Biblia wanakitumia hicho chanzo cha maji kupata huduma ya maji. Lakini hiki chanzo cha maji cha Kongwa Maji, wananchi wa kitongoji cha Kongwa Maji, Viganga na Mnyakongo Kisimani na sehemu ya mji kwa maana ya kitongoji cha Mjini Magharibi A na Magharibi B wanapata huduma ya maji kutoka chanzo cha Kongwa Maji. Ni vyanzo vya maji ambavyo vimehifadhiwa, tumetega maji kwa njia ya mtiririko. Kwa hiyo wanapata maji kama mnavyoona, kichoteo kimoja wapo kiko hapa. Kwa hiyo kwenye vitongoji kuna vichoteo vya kutosha kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, na hii ni inatokana na sera ya serikali ya kuhifadhi mazingira, ndio maana wananchi wamenufaika kwa utaratibu huo.
Kwa maelezo hayo kutoka kwa wanufaika wa mazao ya misitu na nyuki katika wilaya ya Kongwa, ndiyo tunafikia tamati ya makala haya ya Tanzania Kijani kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba makala haya inaangazia kazi kubwa inayofanywa na serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Mfuko wa Misitu Tanzania TAF na wadau mbalimbali katika kuhifadhi na kutunza maliasili ya misitu na nyuki hapa nchini. Hadi wakati mwingine, na kuaga kwa leo, na mimi ni msimulizi wako Baule bin Mnyonge, kwa niaba ya mtayarishaji James Range.